Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararil makin. Sadaqallahul azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayuha al-ikhwa, ndugu wapenzi watazamaji wa televisheni yetu African TV, katika sehemu ya kwanza ya darasa letu kuumbwa kwa mwanadamu kutokana na udongo, tulieleza kadiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwezesha. Qur'ani ikasema ya kwamba chanzo cha mtu wa kwanza aliumbwa yeye kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaanza kuieleza hatua ya pili ya kuumbwa kwake mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake. Qur'ani inaeleza thumma ja'alnahu nutfatan fi qararil makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa. Nutfa ni chembe hai moja, ni sel moja, ni mbegu moja tu ya uzazi iliyokwenda kuwekwa katika kalio lililokuwa madhubuti. Kalio lililokuwa madhubuti ni uterus, ni fuko la uzazi. Katika aya hii Qur'ani inazieleza sehemu tatu. Sehemu ya kwanza Qur'ani inaeleza ovar, ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Mwanamke anakuwa na mifuko miwili ya mayai, mmoja unakuwa upande wake wa kushoto, mwingine unakuwa katika upande wake wa kulia. Na mwanamke anapozaliwa anazaliwa na mayai takriban yanakuwa milioni 1. Alafu anapokuja kubaligh, kuvunja ungo, ile idadi ya yale mayai inapungua, yatabakia yale mayai kati ya 300,000 mpaka 400,000. Haya ndiyo atakayodumu nayo katika maisha yake yote mpaka kufa kwake. Na ndiyo maana hufika mahali mwanamke akakonga, ikawa hapati tena zile ada zake, inakuwa yeye amekwisha maliza yale mayai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha hivi katika Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani inatuambia thumma ja'alnahu nutfatan fi qararil makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa. Kwa hiyo hapa Qur'ani inaelezea habari ya ovar. Ndani ya ule mfuko wa mayai, ndani yake kuna gland inayotoa hormone inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone. Kazi yake FSH ni kwenda kutoa taarifa pale katika ovar kwamba tunataka yai moja likomae. Yai linakomaa. Likishakomaa lile yai, kuna gland nyingine inayotoa hormone inayoitwa LH, luteinizing hormone. LH kazi yake ni kuiambia FSH Kwamba usiruhusu hapa kukomaa kwa yai jingine, tusubiri kwanza matokeo ya yai hili lililokomaa. Na wakati huo huo LH inaliambia yai lililokomaa kwamba watakiwa uondoke humu ndani ya mfuko huu wa mbegu za uzazi za kike, ovar. Kwa hiyo lile yai linachanganyika tena na majimaji yanayoitwa follicular fluid. Maji haya kazi yake ni kulifanya yai liwe na uhai. Kazi ya pili ni kulifanya yai liweze kusafiri kwa vizuri tokea kule linakotolewa kutoka kwenye ovar mpaka kule linakopelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Na pia yale maji haya kule linakopelekwa lile yai hakutakiwi pawe pakavu, panatakiwa pawe na hali ya umaji umaji. Maji haya follicular fluid, Qur'ani imeyataja katika sura ya pili Al-Baqara aya ya 225. Qur'ani inasema nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Shamba lenyewe limetajwa kwa jina la harthi. Harthi ni shamba ambalo linalokuwa na hali ya umaji umaji wakati wote. Harthi ni shamba ambalo ikipandwa mbegu humea. Kwa hiyo hapa palipokusudiwa ni pale mahali ambapo ikipandwa mbegu ya mwanamume hupatikana mtoto. Harthi ni shamba ambalo linalotoa mavuno mengi. Harthi ni shamba ambalo mbegu inapandwa kwanza kwingine, ikishamea ile mbegu ndiyo huhamishwa na kwenda kupandwa katika shamba kubwa. Kwa hiyo lile yai linatolewa kutoka katika ovar likiwa limechanganyika na yale maji aina ya follicular fluid ambayo Qur'ani imeyataja katika sura ya pili Al-Baqara aya ya 225. Lile yai linatolewa mule ndani kwa mwendo wa kuzunguka, linazungushwa kulia kwenda kushoto mpaka linapofika huku juu linakuja kukutana na pale kunakuwa na kamba kamba zinaning'inia ambazo kibiolojia, kisayansi, kidaktari zinaitwa fimbri A. Zile fimbri A kazi yake ni kulipokea lile yai. Linachukuliwa lile yai, linachukuliwa, likishachukuliwa linakwenda kuingizwa lile yai katika fallopian tube, katika ule mrija. Likiingizwa mule ndani ya ile fallopian tube, mule ndani ya ile fallopian tube ndani yake kunakuwa na vinywelea mithili ya miguu mingi ya jongoo, inaitwa cilium kidaktari, kisayansi, kibiolojia. Likiingizwa tu lile yai, zile cilium zinakuwa zinatikisika, zinacheza. Zikicheza ndiyo linalizungusha lile yai kulia kwenda kushoto, linazungushwa lile yai kulia kwenda kushoto, likiwa limechanganyika na yale majimaji follicular fluid. Yai linazungushwa kulia kwenda kushoto, linasafirishwa, linapelekwa sasa katika fallopian tube. Likishafika hapo katika nyumba ya kutungia ujauzito, lile yai kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, maji ya uzazi ya mwanamume yanakuwa yamebeba zile chromosome, zile mbegu za uzazi za mwanamume zinakuwa zimebebwa mule, na zile mbegu zinakuwa hazina tofauti yoyote na wale wadudu viluilui vya katika maji machafu. Wanakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Na ndiyo maana kama wewe hausomei masala haya ya kidaktari, hawakuruhusu kuchukuliwa yale maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa katika darubini, alafu ukaambiwa ya kwamba ayaangalie, utakuja kumchukia mwanadamu. Anakuwa hana tofauti yoyote na vile vidudu viluilui vya katika maji machafu. Katika ule mkupuo mmoja, mwanamume anapomwaga yale maji yake ya uzazi, spermatozoa ambayo yanakuwa yamebeba zile chromosome, anakuwa zile mbegu zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Na pia zile mbegu zinakuwa ziko katika mbea mbili, zinakuwa ni X na Y. Kuna wanaume mule na wanawake. Mwanamke mbegu zake zote zinakuwa ni za aina moja tu, zinakuwa ni X tu, zinakuwa ni za kike tu. Lakini mwanamume za kwake zinakuwa ni mbea mbili, zinakuwa ni X na Y. X ni wanawake na Y ni wanaume. Kwa hiyo mule ndani ya maji ya uzazi wa mwanamume ndani yake kunakuwa na chromosome zenye tabia ya kuwa ni wanaume na kuna chromosome zenye kuwa na tabia ya kuwa ni wanawake. Qur'ani imeeleza katika sura ya 53, Surat An-Najmi, aya ya 46 mpaka 47. Qur'ani inasema wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba zile mbegu za uzazi za mwanamume ni mbegu moja tu ndio itakayokwenda kulirutubisha lile yai la kike. Hapo hupatikana kiini cha kwanza cha kupatikana mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake, na kiini hiki Qur'ani imekitaja kwa jina la nutfa. Nutfa inakuwa ni yai la kike lililokomaa ambalo limerutubishwa na mbegu ya uzazi ya mwanamume. Nutfa kisayansi, kibiolojia, kidaktari ndio inaitwa zygote. Hii inakuwa ndio first embryology, ndiyo mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Maelezo haya yanaelezwa na kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba kabla ya kuteremka kwa Qur'an katika karne ya 4 alitokea mwanafalsafa wa Kigiriki Aristotle. Yeye alikuja akasema ya kwamba mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake ni kwamba yule mwanadamu anatokana na kitu fulani, lakini hicho kitu fulani hicho hakukitaja, kilichokuja kuchanganyika na maji ya hedhi ya mwanamke. Maelezo haya hayakuwa sahihi na wala hayana ukweli wowote ndani yake, na maelezo haya ilikuwa ni theory tu ambayo aliitoa, wala hakuna majaribio yoyote yale yaliyofanyika kwa njia za kimaabara kama vile kwa kutumia darubini. Zilikuwa ni fikra zake tu. Kulikuja pia nadharia nyingine iliyokuwa inasema ya kwamba ndani ya tumbo la mwanamke ndani yake kuna mwanadamu aliyekuwa mdogo sana kuliko sisimizi. Mwanamume anapokuja kukutana kimwili na mwanamke, yale maji ya uzazi ya mwanamume ndio yanakwenda kumkuza yule mtoto, akakua, akanawiri, akarutubika. Ukafika wakati wa kuzaliwa kwake, akazaliwa. Wengine wakasema kwamba hapana, ndani ya maji ya uzazi wa mwanamume ndiyo kuna mwanadamu aliyekuwa mdogo sana kuliko sisimizi. Mwanamume anapokuja kukutana kimwili na mwanamke, ndiyo huhamishwa yule mtoto kutoka upande wa mwanamume na kuhamishiwa katika tumbo la mwanamke. Akishafika pale, hukua, hunawiri, hurutubika, akakamilika. Hufika wakati wa kuzaliwa kwake, akazaliwa. Insha Allahu Taala. Mpaka kufikia hapa, hii ni sehemu ya kwanza ya darsa letu katika kuumbwa kwake yule mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake. Katika darsa litakalokuja tutaendelea na darsa letu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar.